Bwana Yesu asifiwe. Mimi natoka Msumbiji, sijue kuongea Kiswahili.
Hicho hicho kinaeleweka, tuambie.
Mimi nimekuja hapa tarehe 3 mwezi wa 7. Nimekuja hapa na tumbo ulu kubwa.
Kubwa. Ulikuja hapa na tumbo, njoo hapa.
Nimekuja hapa na tumbo kubwa.
Uli...
Nindida hapa shitumbu shikumene.
Alikuja hapa na tumbo kubwa.
Ni mwezi wa 11 nangu nikauma nikuka ngulambentela ngwimiti.
Alikuja mwezi wa 11 alienda kwa ganga kwa ili apate dawa ya kupata mimba.
Mwana nkushema mama tangu nguwika vido nguve baba nguve mama nguve mundu pe nambe mwana.
Yeye ana baba ana mama, tokea amezaliwa wa baba alifariki yote. Sasa alikuwa anatafuta mtoto hapana.
Kwa alikuwa anatafuta mtoto. Alienda kwa mganga akampa dawa.
Alienda kwa mganga kutafuta mtoto, akampa dawa.
Haya.
Napana nani katwa ntani kakumbilanga nangu angwimiti angwaniti sinu shikongwe shangu nangu do shitumbo.
Baadaye kupata dawa, yani hali ya mwanamke ile alikuwa ionekani tena.
Baada ya kupewa dawa hali ya mwanamke ikakoma.
Baada kakoma.
Napana nangu nikikala shitumbu shikakulumuka kenga shitumbu vila mpaka miedi 6 nani kuko kushpitali wakatangoda do mwana ve mdimbau.
Dawa ile ilionekana kama na mimba. Sasa alienda hospitali kuangalia kuona mtoto alikuwa pembeni hivi.
Apatika mtoto.
Mtoto alikuwa pembeni.
Na kupikita ne nyamani nani kauka kwa mitela wakatangoda walota wakubia watangoda padina shitumbo wakwenu.
Mimba ile ilikuwa ichezi, sababu waganga walisema hivi kama wa familia wanataka kumuua.
Mwe nangu nikamwauli nyangu akatangoda ndikupata njuluku ndikupalake kumwa Mwamposa matatizo ayo yanamalilika.
Mwenzake rafiki yake alimwambia hivi, tafuta nauli twende kwa Mwamposa, maisha matatizo yako yote ataisha.
Matatizo hayo yanaisha.
Mwe
Si ndio?
nangu mwiyo nikapati yela ndipanganika pamo na nyangu nindiwika hapa duva mwedi wa 7 tarehe 3 duva lya keki.
Kweli alisafiri na mwenzake kuja huko tarehe mwezi wa 7 tarehe 3, siku ya kula keki ya upako.
Nikida hapa nikali keki na mafuta upako na maji ya upako. Nikauka kukaja hapa nikalala shitumbu shikapwala mpaka ndava doni.
Siku ya kula keki ya upako na kutumia maji na mafuta ya upako, baadaye kwenda nyumbani, yani mimba ile ilipotea.
Tumbo limeisha.
Iliisha kabisa. Walisema mimba, kumbe sio mimba.
Tumbo lilikuwaje? Anasema muulize. Ulikuwa unataka? Alikuwa anatembea hivyo.
Ndio.
Nani rafiki yako aliyekuleta yuko wapi?
Rafiki Bendita uje na jomba na baba.
Kimbia. Haleluya. Huyu ndiye alikuleta. Ndiye alikwambia tafuta hela nikupeleke kwa Mwamposa.
Bado. Kwa Mwamposa.
Wewe ndio ulimwambia.
Mi
Ulimwambia na ongea kilugha chenu tu.
nangu nini mwaulidile
Yeye alimleta huko.
Yeye ndiye alimleta.
Mleta huko Dar es Salaam.
Tumbo lilikuwaje?
tumbo likuwa na miezi 8.
Tuonyeshe pale. Ilifika wapi?
Nimefika hapa.
Alikuwa anatembeaje? Tembea, ulikuwa unatembea. Nguo
Nguo hii alikuwa anavaa. Nguo yake alikuwa anavaa ni hii.
hii
Alikuwa analifungia.
anafunga
Anafunga kama mtu wa mimba hiyo.
tumbo. Baada ya kula keki ya upako
Baada ya kula keki ya upako tumbo imebwaka.
imetoka.
Imetoka. Sasa
Sasa alikuwa aone siku zake alikuwa aone.
Baada ya kula keki
Baada ya kula keki ya upako baadaye sasa akafunguliwa.
Nikafunguriwa tumbo ikatoka. Na panelo duve lyakuti chako ni chako tarehe 29 mwezi wa 7 Msumbiji. Nikaangalia kwenye TV, kwenye YouTube. Nyangu aja akangwandikia message, ndipata hapa message kwa loko Mwamposa nelo hapa nkesho pelota kutenda chako ni chako. Na message akankujalela nangu nikatoa simu yangu ayi nizoitora mpaka seizora. Nangu nikomba maombi chako ni chako, nikaandika maombi matatu. Nangu ngulota ngunumya ngulombe numi jo ajo hapa ngunguna gwe ngulombe jambili nangu ngoni miadi santatu ngwimiti shitumbu ni wavaleke vana watatu vama vakongwe vavili numi jumo.
Ngoja tafsiri.
Hivi hivi marafiki yake wiki ya chako ni chako alinitumia message siku hilo akamwambia hivi, nabii ujiungamishe kwenye maombi la chako ni chako, na yeye vile akafuatilia kwenye YouTube usiku.
Maombi usiku.
Na vile vile alikuwa ameandika maombi matatu kwa ajili aone siku zake na ampate mume, na mume mwenyewe ndio picha ndio hii.
Amempata? Amempata
Ndio.
Hapa mpenji wangu elo mpenji wangu panota ngulombe.
Hivi huyu nani mchumba wake anataka muoe.
huyu? Ukaandika siku ameshaziona,
Eh.
Siku tayari anaona sasa.
umeshaanza kuona siku zake.
Nesa kwanza baada ya kujugwa dono njilo chako ni chako, nikaandika maombi matatu kushanda nindiona.
Sasa anaona siku zake siku hizi.
Pigia Yesu makofi.
Baadaye chako ni chako, sasa anaona nani siku.
Na huyu yuko wapi?
Ajo ninne kama ombi lake andike mwava ni mwivila njuluko akasumile gari kwa Afrika disulu yela ila pala vanditwala
Tupe tafsiri.
Huyu nani? Nani mchumba wake huyu amemwacha nyumbani.
Mchumba wake
Na vile vile yeye ameandika maombi yake sababu alitaka kwenda kununua gari South Africa. Sasa pesa wamenani? Ndivyo.
Njuluko vanditwala ligari alyapatile
Wamemtapeli pesa ile.
wamemtapeli
Sasa ameandika maombi yake maombi yake mangapi?
500,000.
Ameandika maombi yake 5 hapo. Huyu mchumba wake vile vile.
mchumba wake. Mnapanga kuoana?
Nantoka nataka niowe
Haya. Hallelujah. Pokea na wewe in Jesus name.
Receive in Jesus' name.
Mama, Yesu amekuponya, amekufungua na mchumba wako atakuoa. Unataka mtoto gani mwakani?
mwana nani ngulota mwedi wa 6 wa 7 wanguseme mama nya watatu.
Anataka mwaka unakuja huwa ampate mtoto. Au mwezi wa 6 au mwezi wa 7 ampate mtoto.
Watoto, mtoto watatu.
Watoto.
Watatu Wakongwe vavili valume vavili
Mapacha matatu.
Surudia.
Wakongwe vavili numi jumo.
Anataka mapacha matatu, wanawake wa kike wawili, mwanamume mmoja.
Mwanaume mmoja.
Nunguja nangu angutendela fungu maisha langu nangu ve maisha nikukola madengo kanje naye bashikeli kwa madengo na vanashino.
Yeye mfanya kazi. Sasa uchumi wake upo chini sana, naomba umfungulie kwa uchumi.
Wewe, haya, uwe na amani. Wewe umefurahi kumleta akapona?
Ni mwida na hapa mwa ndautandi kwida nangu kune mama kuva na shilwele sha trombozi.
Una gwela anafurahi.
Amen.
Kanji. Atwidi gweka ni mwida na mama.
Amekuja na mzazi wake vile vile.
Na wazazi amekuja nao.
Yeye
Na.
Leo watahudumiwa pale. Nyosha mkono juu.
Lift up your hands.
Kwa jina la Yesu Kristo, haitachukua muda mrefu mchumba wako atakuoa kuanzia sasa. Na kwa jina la Yesu Kristo haitachukua muda mrefu, mwakani majira kabla haya, kabla majira kama haya hayajatimia, yanapofika majira kama hayo utakuwa umezaa watoto mapacha watatu.
Next year, about this time, as this time arrive, you have triplets.
Amen. Ubarikiwe sana. Umefurahi? Wa kike wawili, mmoja wa kiume. Haya, tayari. Nenda.
Mimi nitakuomba uje Msumbiji. Watu wanakupenda sana, uje, usichelewe.
Msumbiji tutakuja. Wanatuangalia saizi.
Wanakuangalia kabisa. Watu wengi sana.
Haya, pokea kwa jina la Yesu. Ninakuja Msumbiji. Sawa, mbarikiwe.